Kiza.
Bwana nipatie na nini?
Bro, hiyo dawa mimi hutembea nayo kila wakati. Sijaiacha kwa baki yangu.
Acha zako wewe.
Sijaiacha kwa baki yangu.
Leta simu yangu.
Acha mwache.
Kila wakati tukikula lazima nimwekee.
Leta simu yangu.
Kila
Ambia tumbo inaniuma, unaniambiaga ngo ni nyoka.
anakuambia ngaje?
Ananiambia se ngo ni manyoka zinanikulaga.
Manyoka zinakukulia wapi sasa?
Mtumbo.
Nayo.
Tulia, tulia.
Mimi nataka kutembea na dawa.
Tulia.
Na ni dawa gani imeandikwa hapo unatembea?
Nataka kutembea na dawa.
Madamu, acha kunifuata fuata.
Nataka wewe unatuharibia ndoa kwa nini?
Sasa mimi namu unanifuruta nini?
Unaniharibia dili yangu kwa nini?
Didi
Wewe.
Madamu, acha kunisukuma venye unanisukuma. Ni dawa ya nini?
Nini?
Si ni dawa ya penya, ya panya.
Hii ni nini? Dawa ya unatembeanga na dawa ya panya?
Si nilikuwa nataka kuwekea. Si tulinunua nikiwa na wewe, huko na nikinunua.
Unatembeanga na dawa ya panya?
Huku niona nikinunua.
Ndio vitu gani?
Huku niona
Hii ni dawa gani?
Mtu anajua ndawa nini?
nikinunua.
Ni dawa ya nini?
Ya panya nafanya nini?
Hii ni dawa ya panya.
Hebu nikuulize.
Wewe uone kuna panya zinakula vitu huko.
Hakuna mapaka, hakuna panya mle ndani. Kule kupako panya.
Wewe.
Hii ni dawa ya nini madam?
Hii ni dawa ya panya.
Sisi tuko na panya. Hatuna.
Simuone ni dawa ya panya.
Haiwezi.
Hii
Hebu tuone.
Haiwezi, ni vitu gani? Tulia.
Hii ni dawa ya nini madam?
ya panya.
Hii ni dawa ya panya.
Eh.
Unaona?
Dawa ya panya inakaanga hivi.
Eh.
Hii ni dawa ya panya.
Eh, ni dawa ya panya.
Madamu, acha kutubeba venye unatubeba. Oh, ulimwambia ukifika mahali mchange hivi vitu izirudi kwa jina yako.
Anaanza kuchange. Nilikuwa namwambia.
So ndio maybe hiyo ndio inaweza kuwa inafanya aanze kubadilika.
Hiyo ndio inaanza tumia anaanza kubadilika.
So ni kama alikuwa anataka akumalize.
Chengine unaona alinichukulia kisu ndio ule hata nikisweta nikaishi naye. Ndani nikaishi naye ndani kutana hata ataniua.
Atakuua. Huyo atakuchoma kisu.
Yaani mimi chenye mimi hivi nataka kama ewa kama utanisaidia kuingia kiserikali watusikilize. Sijui alikuwa ananiambia ni manyoka ifo inabidi ngo nitumie dawa za nyoka. Alikuwa anipatia
Hey!
Sasa dawa ni kama dawa gani, nyoka gani inakaa kwa tumbo?
Ama ni mchawi. Ama anaita minyo.
ndio
Hi guys manzi. Welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga shukran na yasipo yani ya mambo yasipo na tunayaleta yakuwe ama yaliyokuwa tunayarudia. So tumekuja hapa kwa sababu tumefukuzwa mahali. Tumefukuzwa na maji baridi na kisu. Bro wangu hapa anatetemeka. Niaje ndugu yangu?
safi.
Safi. Najua
Sio safi lakini si unaona tu
venye huko bro umekaa kutetemeka. Reason being the wife amefanya ile kitu.
bali.
Bro, nimekuja hapa kuuliza maswali kwa sababu mimi sikujui na nataka tujuane zaidi, ndo kama hata kama hii mambo itaendelea ndaweza kujua pia nasaidia nani na hii case nimeingilia kama nani, na pia nijue hii case inaendelea namna gani. Ungependa tu kutuambia majina kamili, wewe unaitwa nani, kutoka wapi?
Mimi jina langu Iradukunda Patrick.
Patrick nani?
Patrick Iradukunda.
Era?
Iradukunda.
Ihi. Era hapo.
Iradukunda.
Hiyo jina siwezi shika Era tu. Hey, wacha niachane nayo.
Jina kwetu.
Ni jina ya kwenu. So wacha mimi nikuite Patrick.
Ndio.
Wacha tuachane na hiyo era hiyo. So Patrick, umesema umekaa Kenya muda upi?
Niko hapa miaka 3.
Umekaa Kenya miaka 3. Okay, before ukuje Kenya, haswa maybe ulitoka Rwanda. Nini ulitoka Rwanda kama umekuja Kenya, ama maybe kuna country nyingine ulipitia before ufike Kenya, ukakaa kaa kama ulikuja Kenya direct?
Na nitoka Burundi nikakuja na
Mimi naita Rwanda ni Burundi. Ehe.
nitoka Burundi direct nikakuja hapa Kenya.
Ukakuja Kenya. Haswa nini kilichokuleta Kenya?
Kenya cha kilinileta ilikuwa ni kufanya hizo business zangu hizo za kufanya kufungua ma salon za nails na hizo za vinyozi, kwa sababu nyumbani pesa I make pesa nyingi. Ukihesabia hapa Kenya ndio na pako pesa ya za kuzidi kule, ndio nikasema acha ni
Oh, uliona currency ya Kenya iko juu inazidi ya kwenu, ndio ukaona ukuje ufanye Kenya biashara.
ya biashara.
Oh, when you compare the countries that are East Africa, na wanasemanga East Africa and East inaitwangaje? East Africa, nyinyi mko East Africa ama mko?
Ya East Africa.
Bado mko East Africa. So when you compare the countries that are in East Africa, Kenya ndio iko na currency ya juu. So ukaona ukuje ufanye biashara Kenya compared to another country. So venye ulifika Kenya, what happened?
Ya, nilifika Kenya ilikuwa ni kwa jamaa wa rafiki ndio alinitisha akaniambia hapo unaweza fanya hizo biashara unafanya kule unaweza zileta hapa zikakuingizia pesa. Ndio nikakujaga, nikakuja hapa nikakaa, nishakaa hata 3 months hivyo ama 4 months, ndio nikakutana na ule msichana.
Na ule msichana.
Tuka vibe ikakuwa nzuri, nikachukua namba tukaongea, nikaona iko interest na mimi, nikatokea kumpenda. Ndio tukaishi naye. Sasa tunaishi naye, tunafanya naye kama ni miezi 5 hivyo. Ndio tukafaa tunaishi pamoja, tukawa tunafanya hivi maana tuko tunaelekea miaka 3 tunaishi pamoja. Kama ni miaka 2 na miezi kama ni 2 hivyo tuko pamoja.
So bro, nini kilichofanya maybe haunge trust mtu mwingine kama maybe beshte yako ama nini, ndo umtrust tu yeye uweze kuregister stakabadhi zako za Kenya kwa ID yake?
Chenye mimi niliona kwanza tunapendana, ni mwanamke maana tena tunaishi pamoja, tushachukua hatua ya kuishi pamoja, inakuwa ni mwanamke ambao unaye trust kwa juu mnachangia pamoja, mnalala pamoja, kila kitu mko mnafanya pamoja. Sasa nikasema mie gisu ilikuwa ni vigumu kwangu mie kufanya hizo biashara kwa jina langu mimi. Kwa juu mie nilikuwa sina hiyo manani vitambulisho vinaweza tuma nikaanzisha business hapa. Nikasema kupitia yeye gisu mimi namuaminia kwa juu ilikuwa ni kama ni kama mtu nilikuwa na trust hapa. Ndio ile mambo ananifanyia pale mie mpaka hivi nahisi niko naota, sielewi kama ni kweli imehappen. Unaona sasa tukishtuka tunakaa na nikasema ni mtu sahihi mimi wa kumpatia business, aandike kwa jina lake, asha tutakuwa tuna make money pamoja, tutaishi pamoja, tuta survive. Kama ni cha kinapatikana tunachangia hivyo.
Okay, mimi ningependa kuuliza, wewe ulikuwa umesema uliamua kuandika vitu zako za kazi kwa upande wake. Kwani haukuwa na wazo tena la kufikiria maybe utakuja kurudi Burundi, ama haukukuwa na ile wazo la kurudi Burundi tena? Kwa sababu ukiamua kuandikisha mtu kwa stakabadhi zake, kumaanisha yeye ndo mumiliki, si ni kweli? Na kama yeye amechukua kama mumiliki, haukuwahi fikiria maybe kuna siku utafikiria kurudi Burundi?
Hiyo nilikuwa nafikiri, hiyo ni kila mtu anapaswa fikiria, lakini sasa kwa juu mimi nilikuwa namwaminia sana bro.
Ama ulikuwa umeplani kwenda na yeye Burundi?
Nayo iko maplani, nilikuwa nishamuomba namwambiaga mara mingi twende nimtambulishe kwa wazazi wangu, ila apendaji. Na hapa yeye nilikuwa nasikia mashaka, naanza huyu mtu kweli ananipenda kweli? Ni wakati namwambia yeye anataka nione wazazi wako nini, naona ananiambia maana anapeleka muda nipatie jibu sahihi, maana ndio nilikuwa najua sasa huyu mtu hataki nione wazazi wake, hataki hata nione familia yake. Hiyo ilikuwa inanitia mashaka, lakini sasa tuko tunaongea, nilikuwa napenda kumwambia ila hata kama hiyo nani ulijiandika huko, maana tuko tunaongea, tuko kama marafiki, kila kitu tunafanya pamoja, tunakula party pamoja. Sasa nilikuwa namwambia bwana, mie siku ndaonaga inahitajika bwana vitu viniandikiwe huko, ni kama hivi nikiweza kupata vitu vinahitajika kwa juu mimi bikuwa kwa jina langu, ndakwambiaga wewe ufuna change to change to switch vyote vifuna kia tena kwa jina langu. Alikuwa anikubalia bila
So ulikuwa unataka ukae Kenya miaka 5 ifike ndo maybe ubadilishe kuwe raia wa Kenya.
yani badili.
So ndo ubadilishe. So yeye naye amekucheza before hiyo miaka 5 iishe. So okay, kati ya wewe na sister yako, nani alitangulia kukuja Kenya, ni wewe ama sister yako?
Ni mimi ndio nimetangulia kufika hapa, ambapo mimi ndio nikafana muitisha sister yangu na akuye hapa. Na yeye kwa hapa, mimi ndio nimwambiaga aje hapa.
Kati ya sister yako na wewe nani mkubwa?
Mimi ndio mkubwa.
Wewe ndo mkubwa. So sister yako hufanya kazi gani? Anafanya kazi wapi?
Sister na yeye anatumika moja mwa hizo salon ziko.
O, anafanya kazi kwa hizo salons bado. Sister yako ni one mwenye anafanya kwa hizo salon.
Maana mambo yote anajua kama mie yeye nani ule ndio alikuwa anaangalia kila kitu. Maana inanishinda hata kumuita tena be kwa jua ashanitisha sana. Maana sio mtu mko mnazoea unamuita majina fulani hivi, asha inatokea ghafla amechange, maana anaanza hata ogopa. Yeye ndio alikuwa na nani, lakini sister sometimes alikuwa ananiambia hiyo unafanya kwa makini.
Sister yako alikuwa anakuambia ukuwe makini, eh?
Alikuwa ananiambia ni kwa makini, lakini mimi nilikuwa na tunaishi pamoja. Hapa kosagi wasiwasi. Sasa pale nilikuwa niko pale ndio hapo palikuwa pakosi wasiwasi, alianza nitia mashaka pako tuko na piko mwaka umoja hivi unaisha. Ndio nilianza sikia mashaka, alikuwa sometimes ananiambia anatoka naenda kusalimiana.
Alali kwa nyumba, anakuambia anaenda kusalimiana.
Alali kwa alali.
Alikuwanga anaenda kusalimia nani?
Alikuwa anaenda kusalimia, kama ananiambia anaenda kusalimia marafiki zake ama sister yake, ananiambia ndugu zake, anaenda kule anafanya tena. Tulizungumza kama atarudia kwa nyumba, ila anafaa hata 2 days ya haiko arudi nyumbani. Alikuwa anafaa 2 days ya sasa ndio nilikuwa nasikia mashaka, ndio nilikuwa na kinanitia mashaka, kinatuma kufikiria kama alipanga kuniua hii yote kwa jua vitu gani hiyo kunikuwa na nani, ni kwa sababu nilikuwa nishaanza kuwa na kitu cha kumwambia bana, il faut inabidi to change mambo vitu nikupatiaga wewe vikiwa tena kwa jina langu.
Kwa jina lako.
Nilikuwa na hiyo mambo ndio nikiwaza ndio ilituma anaanza kuchange.
So okay. Oh, ulimwambia ukifika mahali mchange vitu izirudi kwa jina yako.
Nilikuwa namwambia
So ndo maybe hiyo ndo inaweza kuwa inafanya aanze kubadilika.
hiyo ndio inaanza tuma anaanza kubadilika.
So ni kama alikuwa anataka akumalize before miaka 5 ifike, ndo maybe mchange mambo irudi kwa jina yako sasa. Na hizi pesa zenye maybe ako nazo, we mwenyewe unaweza shuku kama ni Kenyan shillings inaweza kuwa kama pesa ngapi?
Sema utanisamee kwa juu niko naongea, niko natetemeka, sauti haitoki vizuri, utanisamee kwa hili.
Mimi ndakuenda.
Ulikuwa niuliza
Kama ningependa kukuuliza, ni pesa ngapi yenye ukichange to Kenyan shillings, ni pesa ngapi ulitoka nayo Burundi ukuje ufungue biashara Kenya?
pesa ya Kenya
When you exchange to Kenyan shillings, ni kama ni
nilikuwa ni 1.2 million.
Ukichange to Kenyan shillings ni 1.2 million, mkafungulia biashara Kenya.
Yeah.
So what do you think size ni pesa ngapi yenye anaweza kuwa nayo? Hiyo pesa yenye hiyo bibi yako nayo sasa ni kama pesa ngapi?
Tunaweza kwa hivi ni kama 2 million hivi.
Oh, after umeinvest tuseme ni kama 2 million. Juu yote iliingia kwa kazi mkaanza upya. So tuseme inaweza kuwa like 2 million Kenyan shillings ndako nayo. So bro, we mwenyewe unatakaje ama uko na wazo gani? Unatakaje?
Mimi chenye mawazo yangu hakuna chengine cha ndani kawazo kwa juu mimi hata size uniambia sema ngo unipe upatie pesa sema nikirudiana ule mwanamke mwishi tena pamoja siwezi, kwa juu mwanamke anataka kukuua na anachukua. Wewe unaona zile dawa zenye alisema ngo ni za kuunza mapanya, lakini zenye alikuwa ananipatia mimi kwa juu
Nataka kukua na akisema dawa ni za mapanya. Kwani kwa nyumba yenu kuna mapanya?
hakuna panya. Si ndio? Na mimi nimeshangaa hakuna panya. Tena chengine unaona alinichukulia kisu, ndio ule hata nikisota nikaishi naye. Ndani nikaishi naye ndani kutana hata ataniua.
Atakuua. Huyo atakuchoma kisu.
Yaani mimi chenye mimi hivi nataka kama utanisaidia kuingia kiserikali watusikilize, anirudishie pesa zangu kwa juu mimi kuishi naye tena siwezi.
Uwezi. So ningependa kuuliza, ulisema kuna wakati ulikuwa unaumwa na tumbo, ulikuwa unasikia maumivu ya tumbo, unatapika, ilikuwa ni nini? Maybe uligonjeka ukaenda hospitali ama ulikuwanga unatulia hivyo?
Nilikuwa nikimwambia na niambia sasa ngo hiyo ni manyoka, ni kawaida.
Manyoka gani? Hapo tunajiuliza. Ndugu yangu, manyoka gani zinaishi kwa tumbo? Manyoka gani?
Sijui, alikuwa ananiambia ni manyoka, ifo inabidi ngo nitumie dawa za nyoka.
Ai!
Sasa dawa
Alikuwa nipatie.
Ama ni mchawi?
ni kama dawa gani, nyoka gani inakaa kwa tumbo?
Ama anaita minyo?
Ndio alikuwa ananiambia sasa mbona wewe, alikuwa ananiambia sasa mbona wewe unakulaga sana, mbona unenepi?
Ama ni zile manyoka zinaishi kwa tumbo? Ah ah.
Zinaitwanga aje?
Unakula sana mbona unenepi? Eh?
Kumbe ni hiyo nilikuwa natuma sinenepi. Tumbo na vina na
Mimi nimejua huyu jamaa anamaanisha nini.
Anamaanisha nyoka gani?
Anamaanisha minyoo.
Ah,
Bro, anakuambia manyoka zinaishi kwa watu.
unanichekesha kwa.
Ah, sikuchekeshi kwa sababu wewe enda usikize venye amesema, sikiza.
Ndio bad mood
Ati anamwambia wewe unakula unenepi kwa sababu uko na manyoka.
nyoka.
Bro, sitaki kucheka.
unacheka lakini havichekeshi bro.
Alikwambia uko na manyoka.
Ananiambia niko na manyoka mtumbo sasa.
Uko na manyoka mtumbo.
Mtumbo inaniuma, tumbo inaniuma.
Kumaanisha wewe uko na nyoka ndani.
Tumbo inaniuma, yani anafanya kupatia dawa za nyoka.
Alikuwa anakupea dawa sasa dawa ya minyoo. Si dawa hiyo haikuanga dawa ya nyoka.
Yaani dawa minyoo ya.
Dawa ya minyoo si dawa ya nyoka. Na huyu mwanamke ni mkali. Anajuaje dawa ya nyoka?
Anamwambia tuko na nyoka kwa tumbo.
Eti alikuwa anakuambia uko na nyoka ama minyoo?
Minyoo.
Oh, si nyoka.
Na si nyoka.
Oh.
Alikuwa, those are called worms.
Ndio natuma tumbo inauma sana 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 kwa hii side ya huku. Chini ya
Sasa okay, do you think that uko na hizo manyoka kwa tumbo ama hizo minyoo? Do you think uko na hizo vitu kwa tumbo? Ama ni nini wewe?
Ati hizo ndo zilikuwa zinafanya anaanza.
Ati zinafanya aumwe na tumbo. Ati huyo mwanamke anamdanganya ati ako na manyoka kwa tumbo.
Yeye alijuaje ziko?
Ndio mimi alijua aje?
Na mimi sijui kisha alijua.
Okay, huyu mwanamke kuna venye kuna dawa yenye
Alikuwa anamwambia tumbo inaniuma, alikuwa anajua kabla alinipatia. Mimi mwenyewe bro, mimi mpaka hivi sasa sielewa.
inasemekana kuna dawa yenye alikuwa anakupea ukufe polepole. So sijui ni dawa gani unaweza kuwa unapewa ndio ukufange polepole. Na unasikia anamwambia aje, enda ukufiange huko kwenu kufa polepole. Si ndio kweli? Huyu mwanamke hujai mshuku.
Bro.
Bro, ukitoka hapa uende hospitali upimwe, sawa?
Mpaka hivi sasa sielewa bro.
Ukitoka hapa uende wapi? Ukitoka hapa uende hospitali upimwe. Asikudanganya tuko na manyoka kwa tumbo. Wewe umesikia nyoka inaishi ndani ya tumbo ya mtu? Umesikia? Bro, ukitoka hapa uende hospitali ufanyiwe test, sawa? Usifanye hivi kumbe umewekewa mastili wire ama vitu. Mimi najua ni steel wires na uanga mtu polepole na machupa. Hata chupa zinakuwa the same.
Bro. Samahani, samahani, nashinda.
So huyu sister yako anakuja saa ngapi juu yafaa akuje?
Aliniambia iko njiani anakuja. Aliniambia iko njiani anakuja.
Akonjana anakuja. So wewe unataka aje? Tumunya hizo mali zirudishwe.
Zirudishwe zote, anipatie mambo yangu yote na mambo yako kwa nyumba nilipatia bag, mabegi. Na mimi sio nikachukua, nitachukua ile niliacha pale. Hata nilichukua kitu kimoja. Zile bag zote niliziacha pale. Arudishe ndani anipatie, kama anataka niende anipatie kila kitu changu. Anipatie TV ziko ndani, viti, kila kitu chenye mimi ndo nilinunua.
Hizo vitu zote wewe ndio ulinunua. Huyu mwanamke ulimpata wakati ulimpata Kenya?
Anajua mwenyewe mimi nilimkutana ana kitu. Alikuwa ana kitu.
Ukimpata Kenya alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anataka kazi. Alikuwa anataka kazi. Mie kazi alikuwa na kazi, alikuwa na kazi.
Hata ya kuuza tu uji ya mtungi yako kwa.
Mie ndio kupitia pesa yangu nilimkabidhi mambo yote, ndio ikakuwa kama kazi yake ya kuifuatilia. Mimi anakia tu ananiambia hivi na hivi, moja mbili tatu tulifanya hivi, naelewa. Ya, lakini mi alikuwa na kazi. Yeye mwenyewe anajua, yeye mwenyewe sasa mimi ndio nilikuwa namwangalia nikikumbuka, piko vitu nikikumbuka bro, na mpaka hivi sielewi, nasema sasa huyu mtu ndiye amenichangia. Mtu nilimkutana ana kitu. Ila ananirushia tu begi tu, begi.
Anakurushia. So fanya hivi before maybe sister yako afike, unaweza angalia hiyo kamera maybe umwambie kitu. Anaitwa bibi yake anaitwa Isabella. Hebu muite Isabella na umwambie mambo yenye unataka kumwambia Isabella kulingana venye uko. Shika hii simu mwenyewe, shikie, uongee na Isabella, nikuje tukingoja sister yako tumalizie, tuonane na sister yako na sisi tuendelee.
Chenye mimi Isabella kama iko ataangalia nani. Mie chenataka hawezi kia hapa akanipatia mabegi tu ngo uende, hapana. Chenye mimi nataka anipatie pesa zangu zote na vitu vyote viko katika nyumba anipatie nayo. Mimi ndamwacha kwa mimi kwanza hata sasa hivi sio nitaka nikaishi naye. Na mimi si ndamuhitaji yeye mwanamke kama huyu. Ni kweli nilikuwa nampenda na nilikuwa nampenda kirwili. Hapana. Sio tena nikaishi naye. Che mimi nataka anipatie vitu vyangu vyote tuachane wazima. Ndio che mimi ndani nikasema hicho bro.
Okay, sawa.
Sina mambo mengi ya kuongea.
Una mambo bro, mimi kenye naweza kuambia na kuambia take heart. Kila kitu kitakuwa fiti na kila kitu kitakuwa salama. Sawa? Kenye tu mimi naweza kuomba, when you are with us, you are in a safe hands. Sisi tunasemanga
Mnisaidie, mnisaidie kabisa.
tutajaribu penye tunaweza. Sawa? Wacha tujaribu penye tunaweza. Ikishindikana pia ni sawa, but let's hope for the best, kila kitu kitakuwa poa. Sawa?
Na mimi nawashukuru sana. Ingekuwa mwe wala hivi, ingekuwa nyinyi kukumbana kule katika barabara singejua haya yote. Nawashukuru sana. Najua mnisaidie sana mimi mwanamke vraiment kabisa nirudishie mambo yangu yote. Yeah.
Sawa. So my people, whichever time.
Sasa
Poa.
mambo, hey, very good.
Ni sawa kweli, simeze neza vraiment.
Hey, ko mbona habaye iki?
Wa mukobwa bana n'ubu uwe ariko ambwira ati ngo vya amafaranga yose ngo sayi wanje, ngo za salon zose ngo sizi wanje.
Hey, hey, none sindiko ndabitahura neza, none yaguhindutse ubu nyene?
Yamindutse no munsi.
Ndabona wanatose bei.
Yansi erega hapana ngo gutota yaje n'imbugita yashaka kutwiye ngo kunyice.
Ai,
N'imbugita.
we Akipole.
Madam, mnaongea kilugha gani?
We,
Nasikia tu imbukuti imbukuti.
ni lugha yetu, lugha yetu.
Oh, wewe ndo sister yake? Ah, karibu.
Eh, asante.
Tuletee siti ingine hapa director. Sister yake amefika. Hebu tupe hiyo siti ingine akae hapa kidogo tujue. Huyu ni nani kwako sasa?
Ni brother yangu.
Oh, sasa ulikuwa unamuuliza aje?
So nilikuwa namuuliza,
Kaa hapo tuambie venye ulikuwa unamuuliza. Ulikuwa unamuuliza aje?
yani naona tu anatetemeka.
Oh, hivyo ndio ulikuwa unamuuliza.
Sasa yani nilikuwa namuuliza, yani aniambie vizuri, yani nielewe. Sasa akaniambia ni huyu bibi yake. Aki sielewi. Naona tu anatetemeka.
Okay, sawa. So tuko hapa, kuna mambo yametokea kidogo, ndo tulikuwa tunataka tukuite kwa sababu anasema hana mtu mwingine Nairobi, wewe ndo sister yake, si ndio kweli? Wewe na yeye nani mkubwa?
Ni huyu hapa.
Oh, wewe ndo unamfuata.
Eh.
Huyu ndo ulisema utanipea? Mimi ndakuletea ng'ombe na nitaiba. Sasa uachane na hiyo. So my mimi nimesema thank you. Wacha tu hii mambo turudi ndo maybe tujue venye atakuwa. Tupatane next time.